Labda nipenda kujua, nasikia Ifinga mtu asiyejua, na mimi nimekuja nimesikia kwamba ni eneo ambalo lina utajiri hata wa ardhi na nini, na kuna mazao mengi ambayo yanazalishwa. Labda tuambie hasa Ifinga kuna nini kwa upande wa shughuli za kiuchumi?
Kwa shughuli za kiuchumi, kwanza tuseme kwa ufupi, Ifinga ni eneo ambalo Mungu amelibariki, bado tuseme ni bikira. Watu wanalima bila kutumia mbolea. Kwa hiyo kwa shughuli za kiuchumi, mtu ambaye anakuja anajikita kwa ajili ya shughuli za kiuchumi anaweza akatoka haraka. Lakini kinachokuja kuathiri hiki barabara. Mtu hata kama ukizalisha hizi kilomita 48, ukienda kukodi gari kuna nakwambia 250,000, 300,000. Kwa hiyo bado mtu huyu hawezi akatoka. Kwa hiyo yani tunachoomba cha kwanza ifunguke barabara. Ikishafunguka barabara, hii shughuli nyingine za kiuchumi kwa kweli kuna vyanzo vikubwa mno na vizuri vya kiuzalishaji. Unalima mahindi bila kutumia mbolea. Unalima huku, kilimo kikuu ni mpunga, maharage, tangawizi, ufuta. Zao la biashara sana sana huku wanalima ufuta, maharage. Kwa mfano saizi watu wameshajikita kwenye swala la maharage, ufuta ndio wanamalizia malizia kupeleka sokoni.
Nasikia pia kuna uvuvi.
Shughuli za uvuvi, na ndicho hasa shughuli kuu ya maingizo hata ya halmashauri ni uvuvi, na kuna kitalu pia cha wanyama.
Kuna kitalu cha wanyama hapa?
Kuna kitalu cha wanyama katika kijiji cha Ifinga Ruhuji, na kuna mwekezaji ambaye amewekeza huko kwenye kitalu cha wanyama, ingawaje sisi wenyewe wana Ifinga hatunufaiki.
Kule kuna wanyama gani?
Kule kuna tembo, kuna nyati, kuna boko, kuna simba, chui, faru sina uhakika sana, lakini tembo, nyati, boko wako wengi wa kuzidi kwenye mbuga yetu.
Kwa hiyo kumbe Ifinga ni kama lulu kwenye halmashauri ya Madaba.
Vibaya mno, yani vibaya mno, isipokuwa bado tu haijawekewa vile vyanzo na kuweza kudhibiti haya mapato ili yasiweze kutawanyika.
Wananchi wana huduma ya maji hapa?
Wananchi huduma ya maji haipo, bado wanatumia visima vya asili. Isipokuwa tunashukuru Mungu, jitihada mbalimbali zilizofanyika na serikali ya kijiji pamoja na halmashauri, kuna mwekezaji mmoja ambaye amekuja kuwekeza katika kipande cha ardhi huku, watu wa misitu TFS.
TFS.
Kwa hiyo kipaumbele wananchi waliibua kwamba wanaomba maji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba jana tarehe 10 mkandarasi wa shughuli za maji amefika, ameripoti rasmi na amekabidhiwa rasmi kijijini. Kwa hiyo tuna imani hadi kufika mwezi wa 12, kwa kuwa amepewa miezi 6.
Okay.
Tuna imani hadi kufika mwezi wa 12 swala la tatizo la maji, kero hii kubwa itakuwa imetatulika. Kwani saa hizi asilimia kubwa tunategemea tu visima vya asili, na hasa hivi kiangazi akishakata tunategemea kwenye nyumba ya baba paroko ambako ndio kuna maji ya mtiririko anayetumia ndani mwake. Kwa hiyo tunaenda kupata huduma huku. Kwa mfano sisi kama shule utakuta muda mwingi tunatumia kwa ajili ya kwenda kutafuta maji, muda mwingi sana, kwa sababu hapa shule hapana maji. Kwa hiyo inabidi twende tunaenda kutafuta kwenye danida huko au kwenye visima vya asili ambao tunavuka karibu mlima mmoja au miwili tunaenda kutafuta maji huko. Kwa hiyo hii na yenyewe kidogo wakati mwingine inakuwa inapelekea kidogo ugumu, hasa ina interfere ratiba ya kiufundishaji, kwamba utakuta muda mwingi watoto wanatakiwa waende wakatafute maji kwa ajili ya huduma yao wao wenyewe, kwanza waoge, wapate maji ya kupikia jikoni na kufanyia shughuli nyingine za usafi wa shule. Kwa hiyo kidogo inatupelekea shida, lakini kwa sasa tunajua tatizo hili hapa litatatulika kwa jitihada hizi mbalimbali ambazo serikali imezifanya kwa ajili ya kutatua tatizo la maji. Lakini tunaomba pia wakamilishe na jitihada hii walau tupate mtandao. Mtandao ndio kila kitu kwa ulimwengu wa sasa.